Mabaraza ya madiwani yamevunjwa rasmi hii leo kwenye maeneo mbalimbali nchini, ikiwa ni kufika kwa ukomo wa utumishi wa mabaraza hayo kwa wananchi, huku changamoto mbalimbali zikiwa hazijatatuliwa licha ya ahadi kadhaa za kumaliza kero za wananchi. Waandishi wa mikoa ya Kagera, Mtwara na Dar es Salaam wameandaa taarifa ifuatayo.
Lakini cha ajabu mpaka inafikia tarehe ya leo wanavunja baraza la madiwani, bado hawajatutekelezea zile ahadi ambazo wao walikuwa wameahidi na kile sisi ambacho tulikuwa tunakitaka.
Tunasikia leo diwani leo anaacha madaraka. Kwa hiyo kero yetu sisi watu wanawake watandika, barabara mbovu, haipita hata baskeli, kitu chochote, hata kama kina mama wajamzito wale wakijaribu kwenda Ligula wanabidi wazunguke, barabara mbovu.
Hapa mkoani Mtwara hali ni kwamba bado miradi mingi haijakamilika licha ya uwepo wa baraza la madiwani kwa miaka 5.
Gurudumu litaendelea kwenda mbele, halitarudi nyuma. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kusukumana nalo, ni lazima tuendelee kulikimbiza kutokana na maendeleo yanayokuja.
Wafanyabiashara wa mitumba wa manispaa ya Mtwara Mikindani wamepokea taarifa ya kuvunjwa kwa baraza la madiwani wakiwa na butwaa kutokana na kilio chao cha kujengewa soko kutopata majibu.
Walituahidi mambo mengi ya kimsingi, kuna miundombinu mibovu ukiachilia mambo ya skoya, kuna sehemu nyingi waliahidi kutekeleza labda mifereji, kwa kutekeleza kuchonga mabarabara, kuweka katika viwango vya changarawe, lakini hawakufanya hivyo.
Barabara yangu ni mbovu, ni mbovu, haipitiki na baskeli wala ya mguu.
Viongozi waliopita walituahidi sana kuhusu hii barabara wataitengeneza, lakini cha kushangaza mpaka leo hakuna wanachokifanya. Ahadi nyingi za uongo wameziongea sana kuhusu kwenye vikao walivyokuwa kutembelea.
Hayo ni ya hapa tu mkoani Mtwara. Tujiunge na Timaruge Kasuga aliyopo jijini Dar es Salaam tupate kuyasikia yaliyopo manispaa ya Kinondoni.
Hali katika manispaa ya Kinondoni inaonyesha ukusanyaji wa mapato wamefanikiwa kwa zaidi ya 100% na malengo yalikuwa ni kukusanya bilioni 36 na wao wamekusanya bilioni 37. Lakini tungependa kufahamu kwa upande wa wananchi, takriban miaka 5 baraza hili la madiwani limeongoza, wamenufaikaje uwepo wa baraza hili?
Utendaji wa kazi wa madiwani ni 35%. Kwa hiyo ina maana hata ili utendaji wao wa kazi hauridhishi. Kwanza serikali imepoteza mwelekeo. Naona jambo lililopo zito, kama itakuja serikali nyingine ijaribu kurekebisha hayo.
Upande wa madiwani, kusema ukweli, hawajatekeleza haswa kama ilivyotakiwa, kwa sababu wengi walichaguliwa, wameahidi vitu vingi, hawakuweza kutekeleza. Walivyotekeleza ni kidogo zaidi ya makubaliano na wananchi. Na mtakapomchagua kwanza hamumuoni mpaka iwe si shida kubwa, kwa kuwa aje kama kujitangaza tu kwenu, mnaona nimesaidia hiki, lakini akishatoka na hapo, ina maana hamwezi mkamuona tena mpaka tena msimu mwingine wa uchaguzi. Kwa hivyo hata ile kumtafuta kumpa maoni yenu au shida zenu hamumuoni mpaka itokee karibu na uchaguzi au ametokea kama vile maafrika au maafa fulani, kwa vile watu wote watajimuika naye ndio mtamuona kuja, jamani, mnaona hivi, mnaona hivi, lakini licha hivyo hamuoni tena.
Kikao hiki ni hitimisho la mkataba wa miaka 5 kwa madiwani kuwatumikia wananchi wa Kinondoni. Baadhi yao watachaguliwa kurudi tena mwezi Oktoba, wengine huenda wasibahatike. Ni wazi kuwa kero hizo zitasubiri uongozi mpya utakaopatikana baada ya uchaguzi, lakini endapo atamaliza matatizo yote ya Kinondoni, hilo nawaachia wapiga kura kuamua ni aina gani ya viongozi wanawataka madarakani. Katika mkoa wa Dar es Salaam, Kinondoni ndiyo yenye idadi kubwa zaidi ya wakazi wanaokadiriwa kuwa zaidi ya 1,700,000. Idadi hiyo inaendana na ukubwa wa mahitaji ya miundombinu na huduma muhimu za kijamii.
Ongeza kwenye matumizi nayo tumeenda vizuri, lakini nisisitize hili ambalo tumekubaliana la kuhakikisha mali na madeni yanawekwa vizuri wakati wa kukabidhiana. Rasmi baraza letu limefungwa.
Temaluge Kasuga, Azam TV, Dar es Salaam.